Kama kawa. Poa poa bro.
Unaona kuna kundi kubwa sana wanaonekana.
Hawa ni warembo ambao ni maua ya Mbosso. Unajua Wahindi wanapotembea lazima wawe na maua. Haya ni maua yangu bwana. Unataka nikupunguzie?
Kanji
Nawasikiliza.
Inamaanisha nini? Kwa sababu tu kwa Diamond kumekuwa na historia ya kwamba anabadilisha badilisha. Wewe umeamua kuwaleta wote kwa wakati mmoja.
Mimi nimeamua kutembea na mahodari. Hao wote ni mahodari wa mapenzi. Ndio maana nimekuja nao leo Life Club.
Sawa. Tulizungumza na Fushelini akasema alikucheck. Ulimcheck ili ashiriki kwenye video yako.
Ndio, ndio.
Sasa tunataka kufahamu ulizingatia kitu gani nje ya kuwa Fushelini ni mtu wa karibu sana upande wa WCB.
Malipo kama mfanyakazi, maana pale tulikuwa tupo kwenye biashara. Kwa hiyo nilizingatia malipo la kwanza. La pili pia tulikuwa ni sehemu ya kazi, kwa tulifanya kazi. Sidhani kama kulikuwa na mambo mengi. Kikubwa ilikuwa ni kufanya kazi.
Okay. Na akasema kwamba ikiwezekana kama watamhitaji watu wote wa WCB, yeye yuko tayari kufanya video.
Kabisa.
Yes. Sasa tuzungumzie kile ambacho kinaonekana sasa hivi. Mbosso, umekuwa ni mtu wa kuachia ngoma nyingi ndani ya muda mfupi sana. Hatujajua lengo lako kubwa hasa ni nini.
Wewe ndio unaona mimi naachia nyimbo nyingi, lakini ukienda kuangalia kwenye Instagram yangu kuna watu wana complain nachukua muda mrefu kutoa wimbo. Sasa sijui ije nimsikilizege nani sasa. Mwingine anasema nachukua muda mrefu kutoa wimbo, mwingine anatoa nyimbo nyingi haraka.
Okay, Mbosso, hem tuambie mahusiano yako na Queen LYINN yamefikia.
Ni dadangu.
Tunazungumzia mahusiano ya kimapenzi.
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Darlene. Ni dadangu afu namheshimu. Naomba usimvunjie heshima tafadhali.
Okay, kuna
Mtu ambaye umeonekana ukiwa out of tuseme scandals.
Tulia.
Kitu gani ambacho kinakusababisha ujikinge au ujiweke mbali kabisa na hizi mambo? Kwa sababu tunajua Wasafi mara leo nasikia huyu yuko na hivi hivi na hivi. Scandals zimekuwa nyingi sana Wasafi tofauti na wewe.
Mbosso usikii.
Ukiona hivyo labda kiki hazijanifuata. Mara nyingi kiki ndo zinamfuata mtu. Kwa ukiona zimetokea kiki ujue kiki imenifuata mimi.
Sawa, tumeona wewe ni msanii pekee wa WCB uliotumika kwenye video.
Naam, naam.
Wewe ni msanii pekee uliotumika kwenye video ya Katika.
Oh, yeah.
Nini kilitokea wenzako hawajawepo?
Kwa sababu mimi nilikuwa niko location, tulikuwa tunashoot Jibebe. Lavalava yeye aliwahi kurudi, alikuwa na show Tanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki na Diamond kule. Ndio maana tukaweza kushoot Katika.
Yuko Bongo.
Yeah, no, South Africa.
Okay, ndio kipindi ambacho umeshuti video yako hivi.
Tulikuwa tumeenda kushoot Jibebe.
Mbosso, kuna rumors ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi unafanya kazi kwa spidi sana kwa sababu ulishamwachia Aslay. Muda sasa hivi ni muda wako kwamba unataka kumfunika ili una let things clear.
Hamna kitu ambacho huwa najisikia vibaya mara kwa mara kama nikiona nashindanishwa na Aslay. Mimi Aslay ni brother yangu. Isitoshe, mimi nimeanza mziki kama solo artist na miezi 9 tu sikosei mpaka leo. Nimeanza Januari. Aslay kaanza 2011. Kwa hiyo ni mkubwa sana kwangu. Mimi bado mchanga mno. Yaani ukinifananisha naye maana yake unamvunjia heshima yake, na mimi sipendi kumuona mnamvunjia heshima. Yeye ni mkubwa sana, alianza kufanya solo artist tangu 2012 huko. Akaja kwenye bendi hadi sasa hivi anaendelea kufanya solo. Mimi nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu mwezi wa 9, nina miezi 9 kweli nitashindana na mtu wa miaka 5 6. Msimvunjie heshima yake.
Maana tutauliza inamaanisha tunazungumzia ushindani kwenye muziki, kulinganisha uwezo kati ya msanii.
Mimi sishindani na mtu kwenye muziki wangu. Mimi nafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Okay, juzi tuliongea na Esma. Esma anasema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye unamshawishi sana kuingia kwenye muziki.
Napendaga mara nyingi huwa tunaimbiana mimi na Esma, ni mshikaji wangu, maana nyinyi hamnaga dogo nyinyi. Tunawajua nyinyi wenye mic nyingi. Ni mshikaji wangu, ni sister yangu na mheshimu. Pia alishawahi kuwa sehemu ya mavazi, alikuwa ananivalisha awali kwenye duka lake pale. Kwa hiyo tulishazoeana, kwa najua uwezo wake, anaimba sana Esma. Sana.
Management ishaona kama ina dalili za kumfikiria.
Sasa hilo liko nje ya uwezo wangu. Naomba niingie ndani.
Okay, asante sana.
Asanteni sana.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv.
Moto hauzimi kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.